Umekuza watoto, tunamuona Paula leo ni birthday yake, si jana the
Tena nitakiwa niwaimbishe wote waandishi wa habari. Sijui kwa nini hatujafanya hivyo.
Yeah, so, ukimuona kwanza kabla ya kumwimbia, tunamwimbia, ukimuona umekuza, unakuwa proud kiasi gani?
Well, yeah, unajua ndio maisha kwanza, ni kitu ambacho kinajitokeza natural. Mimi nachomtakia tu aweze akawa independent kwenye fikra zake, aanze kutafuta maisha yake kwa mfumo wake anaotaka yeye. Sijui kama unanielewa. Afuate moyo wake, kitu awe nacho, na kwa Kiingereza tunasema uwe na passion nacho, kipende. Huwa kazi unaoingia unaingia kuifanya afu unapenda ile shughuli, basi huwa unafanikiwa. Lakini usifanye kazi ambazo labda unafanya kwa sababu ingalau fani fulani unaivamia, utakuwa miserable, hautakuwa. Umenielewa? So namtakia hivyo kwa sababu leo hii aliniambia sijui kama atafanikisha, alikuwa anazindua duka lake leo la mavazi. Unafahamu, sijui kama linazinduliwa leo, lakini alikuwa na plan ya siku ya birthday yake. Namtakia kila la heri na nipo kwa ajili yake siku zote, ushauri. Siku hizi tunaongea vizuri sana, tunaenda vizuri na amekuwa anaanza kuwa mature.
Okay.
Ndio.
Unamwona wapi sasa, kwa sababu mnazungumza kwa mara nyingi, kwa sababu watu wanakuwa na mitazamo tofauti, wanasema akifuata sana masuala ya mitandao anaweza kabadilika akawa mtoto wa tabia mbaya, lakini hajawahi kuonyesha tabia hizo.
Ubaya mtandao, unajua mimi sio mpenzi mkubwa wa mitandao kwa watoto wangu, kusema kiasi hicho. Sijapenda kipindi cha kwanza, lakini sasa namna ya kuzuia ilikuwa ngumu kwa sababu mtoto alikuwa kwa mama yake mzazi. Yale ameshapita, yeye sasa ameshaanza kujua kucontrol mtandao, kwa sababu kitu kikichezea vibaya lazima kije kikung'ate au kikugeukie. Kimeshamcharaza mara kibao. Umenielewa? Kimeshampa stress mara kibao. Anajua nani namna kumudu mtandao, na kwa sasa hivi naona anaumudu kwa ajili ya kujenga brand yake. Kuna wajinga wataandika, watachukua picha, watabadilisha, wataweka hiki. Ukishawazoea haisaidii kitu, ni habari za uongo. Umenielewa?
Okay. Kama mzazi azikuchukuaje hizo hasira si?
Because mi naona ni watu wajinga tu. Ukimwona mtu hana akili timamu anaandika upuuzi, utakaa utabishana naye? Si unajishusha nawe unakuwa mpuuzi tu.
Yeah, okay.
Ndio.
Una
Yeah, kuna kipindi kile aliyotokea ni kama vile ulimwachia mamake aendelee kudili na Paula. So far mahusiano yako na mtoto wako?
Mahusiano yangu na mtoto, simetoka kujibu hapa.
Labda mahusiano na mama labda.
Mimi mama is toxic. Mimi kidogo unajua, alafu kitu lazima mzingatie, mimi niko kwenye ndoa miaka 8, niko na mtu ambao niko naye miaka 12, kanizalia watoto watatu. Sasa kama mtu ana drama drama, una avoid kidogo. Because unapojaribu kutoa ushauri, unamwambia mapema hiki kitakuja kukugeukia, alafu yeye anakipokea, alafu hafanyii chochote, alafu kinakuja kuleta matatizo. Mtu kama huyo utafanyaje? Unajua kuna Paula bado mdogo, ana nafasi ya kubadilisha tabia. Mama yake, you let it be. So kwa kweli sisi hatuongei. Sihitaji kuongea naye tena because Paula ana umri tayari ambao ni mtu mzima. Umenielewa? Kama kuna salamu tutasalimiana. Kama tutaonana sehemu, salamu salamu basi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Tutegemea kwenye uzinduzi wa duka lake labda.
Sijui kama ni leo, lakini bahati mbaya sisi tunaenda kwa Arusha kwa ajili ya kuchukua maoni, so sijui kama nitakuwepo, labda birthday party yake leo.
Yeah.
Mmealikwa wenyewe?
Yeah, tumealikwa.
Haya, tutaona.
But ulisema utamwimbia kidogo.
Nyinyi ndio mlitakiwa muimbie.
Mwimbie. Chochote, ujumbe wowote wa kumwambia? Swali la mwisho. Hapatikani, hapatikani. Chochote cha mwisho. Hapatikani unamwona. Hapa.
Sio,
Chochote cha kumwambia.
hebu nipe na mimi promo zangu.
Haya.
So mnawaza nani tu. So sasa hivi tunachotaka kufanya sasa hivi, by the way, tumetoka kutoa To The Top EP Volume 1, alafu tukatoa special edition yake ambayo ilipatikana Boomplay tu. Ile ya kwanza ilipatikana Spotify na Apple Music. Tukatoa baadhi ya videos, tunatoa videos mpya mbili tatu tena kwenye EP, lakini tunaendeleza ile story ya Lisa.
Lisa.
Kuna video tulishoot lakini haijatoka, Lisa Part 2, lakini pia kuna ngoma mpya kabisa ya Lisa 3 ambayo inafunga ile Kurasa, tunajua mwisho wake. So tukae tayari kwa ajili ya hiyo, na hisi Septemba au Oktoba katikati zitaanza kudondoka, na ni kitu cha si watu wanajifanya wana shoot shoot sana muziki ya nani, music video ya movie siku hizi. Zile ni sinema za kipekee. Get ready for that.
Shukran sana.
Asante. Okay.